Ni NTV Sasa. Mtazamaji, utakuwa unapata hili swali pale na kisha kutoa majibu yako pale. Nitakuwa nasoma yote kabla ya kutamatisha habari zetu. Hashtag mtazamaji ni NTV Sasa. Bila shaka tutagusane, na kabla ya kutamatisha habari hizi basi itakuwa nimepata sauti zenu na vile vile maoni yenu kuhusiana na swala lenyewe ambalo limekuwa likipingwa na baadhi ya watu, huku wengine wakilipendekeza kama alivyotaja Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki akisema kwamba hakuna tatizo lolote kwa kuwatuma maafisa wa usalama ama polisi wa Kenya kuelekea Haiti kwa ajili ya kudumisha amani katika taifa hilo. Naam, mtazamaji, tuanze hapa katika swala hili ambapo kumekuwa na tetesi za kutosikizana kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, mtazamaji. Na siku ya jana mwendo wa saa 1 hivi mwenzangu Melita Oletenges aliandaa taarifa ambayo imekuwa ikifafanua kwa kina zaidi swala hili la kutoelewana kwa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Je, ni kweli? Hebu tuangazie hii taarifa.
Ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza imekuwa ya kuhakikishia wananchi wa eneo hilo kwamba wana nafasi katika serikali yake na pia watafaidi miradi ya maendeleo, licha ya kwamba ni wafuasi sugu wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Serikali hii ni serikali yenu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? So msikuwe na wasiwasi ya kwamba kutatokea na hili ama lile. We are going to work together as the people of Kenya.
Ila matamshi ya naibu wake Rigathi Gachagua yamekuwa kinyume na anachotamka rais. Kwa mujibu wa Rigathi Gachagua, serikali inalingana na uwekezaji, hususan waliomuunga mkono Rais William Ruto, na huku matamshi yake yakionekana kuwakera wengi na kuonekana kutenga baadhi ya wananchi, angali anashikilia hilo.
Na mimi siwezi toka hapo. I am not apologetic. I have no apology to make to anybody for insisting that only those we know well who believe in President William Ruto and his vision should be entrusted with sensitive positions and dockets.
Mtu asiwaambie mambo. Siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaguliwe kwa maendeleo, kwa mambo ya siasa ama mambo ya vyama ama mambo ya ukabila.
Huku wakionekana kutofautiana, naibu rais hata hivyo anasisitiza kwamba hakuna mgogoro kati yake na Rais Ruto na kuvilaumu vyombo vya habari kwa uchochezi.
President William Ruto and I talk the same language. We consult, we agree, and we move on.
Hali ya atiati kuhusu ukuruba wa rais na naibu wake unajitokeza wakati ambapo kuna mazungumzo kati ya mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza, huku rais akikiri kwamba sasa ana ukuruba na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Pia kumekuweko na vuta ni kuvute serikalini kati ya baadhi ya viongozi walioteuliwa na Rais William Ruto. Kadhalika kumekuweko na mikakati ya kuvitaka vyama vilivyoko ndani ya Kenya Kwanza kujiunga na UDA, hali ambayo wadadisi wa siasa wanadai kuwa imezua tumbo joto Mlima Kenya.
Calling for unity of the region. I did not see the newspapers write headlines and reading mischief in that call for unity. I didn't see them trying to interpret what it means. But any time we have called for the unity of this region, a lot of people cannot sleep.
Huku viongozi wa Nyanza wakidai kwamba watamuunga mkono Rais William Ruto katika mikakati yake pamoja na kumpigia kura katika uchaguzi wa mwaka 2027, Rigathi Gachagua hana imani kikamilifu.
We want to be part of the re-election of your government in 2027. And as a people, we are not going to wait for you to form the government, then we wait to join. We will form the next government with you, Your Excellency.
Hii ya kuambiwa kwa mikutano hiyo mimi siamini. Unajua mimi nimekuweko kwa muda mrefu. Hiyo maneno nimeiona. Watu wanakushangilia, wanakushangilia, ikifika pale ya lakini kama wameamua ni kweli wanataka kuunga rais mkono, tumewakaribisha.
Rais William Ruto amesalia kimya kuhusu matamshi ya naibu wake, huku kukiwa na tetesi tofauti kutoka kwa viongozi serikalini na Wakenya kwa jumla. Melita Oletenges, NTV.
Unatoa sadaka yako.
Asante sana Tenges kwa hiyo taarifa mtazamaji. Semi tofauti pale kutoka kwa naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba basi serikali hii ni ya mgao, yani wa hisa, na upande mwingine Rais William Ruto anasema kwamba serikali ni ya kila mtu, kwamba nafasi sawa zitahakikishiwa kila Mkenya kwa kuwa yeye ni Mkenya na hii ni serikali ambayo inamwakilisha kila Mkenya. Mheshimiwa mtazamaji, naungana naye kutoka kaunti ya Nandi ambaye huu ni mheshimiwa mbunge wa Mosop ambaye ni Abraham Kirwa. Namsubiri pia Daktari Rop ambaye ni Naman Rop ambaye ni mwakilishi wadi wa Soin kuingia uwanjani, pamoja na Stephen Mule ambaye ni mheshimiwa mbunge wa Matungulu katika kaunti ya Machakos, na wasubiri kuingia hapa, lakini kwa njia ya moja kwa moja kutoka Nandi ni naye Mheshimiwa Abraham Kirwa. Karibu sana mheshimiwa kwenye NTV Sasa. Tuanze hapo bila shaka kwa tetesi hizo. Je, unadhani kwamba kuna kutoelewana kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua kama inavyoonekana kwa macho ya umma?
Asante sana Nicholas Wambua kwa kunialika nikuje studio siku ya leo.
Karibu tena.
Kutoka huku Nandi tumefurahi siku ya leo kwa sababu wakati huu ni wakati wa kuvuna na kila mtu ameenda kwa shamba, tumetoka kwa shamba, tuko salama. Lakini wacha tu niongee juu ya relationship ya president na vice president. Jana tulikuwa na Deputy President Rigathi Gachagua hapa Nandi na aliongea juu ya hii swala yenye waandishi wa habari wameendelea kusema kuna tatizo ama kuna reach between rais na deputy president wake. Nataka niseme nimejua Deputy President Rigathi Gachagua kwa muda na nimeona akifanya kazi vizuri na rais. Tofauti tu na menye nimeona ni kwamba Deputy President Rigathi Gachagua anasema lazima tuwe na shares kwa hii serikali. Anasema wale watu ambao walisaidia kuhakikisha kwamba Rais William Samoei Ruto na yeye walichaguliwa kuwa rais wapewe nafasi kwa serikali. Hii serikali ni serikali ya kila mtu. Rais amesema hivyo kwa sababu yeye ni rais ya wale ambao walipiga kura na yeye ni rais ya wale ambao hawakupiga kura. Yeye ni mtu ambaye lazima alete kila mtu pamoja. Ndio uliona jana alikuwa huku Nyanza, amekuwa akitembea nchi nzima. Lakini watu wanafikiria kwamba vile deputy president wake anasema lazima wale watu ambao walifanya kazi sana wapewe nafasi kwanza kwa serikali, kama ni mambo ya kazi, kama ni mambo ya projects. Deputy president anaamini ya kwamba wale watu ambao walifanya kazi sana wapate opportunity, kwa sababu kwa serikali ile ingine walidhulumiwa sana, hawakupewa nafasi ya kufanya kazi, wengi walifutwa, wengi waliwekwa ndani, na wakati huu sasa Mungu akawaonea wakapata serikali. Sasa yeye anaamini ya kwamba ingawaje mimi ni mtu wa mkono wa rais, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba wale watu wote ambao walienda juu na chini kuhakikisha kwamba rais amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya wapate nafasi ya kufanya kazi, wapate nafasi ya projects, wapate nafasi ya kusikia hata wao wako kwa serikali.
Naam.
Ingawaje rais bado anaendelea kusema lazima sisi wote ni Wakenya, Nicholas, na ni kweli kabisa, ninakubali, lakini in any organization lazima the president ataform, atakuwa na serikali yake na watu wake, serikali, cabinet yake, na amefanya hivyo. Lakini ninakubaliana na Rigathi Gachagua ya kwamba wale watu ambao walitoa shares mingi wawe opportunity kufanya kazi kwa serikali.
Naam.
Ingawaje rais kweli kabisa ni rais ya watu wote na ni lazima awe a unifying factor, which is very true, ninakubaliana na yeye, lakini nayo nakubaliana na Rigathi Gachagua ya kwamba wale watu ambao walifanya kazi wapewe nafasi ya kufanya kazi,
Asante, asante sana Mheshimiwa Kirwa.
lakini hakuna reach.
Aha, unasema kwamba hakuna tofauti kati ya rais na naibu wake.
Sioni kabisa, na ninaweza sema hapa hapa hakuna hiyo tofauti.
Aha. Naam. Asante. Mheshimiwa Stephen Mule, karibu sana. Huyu ni mheshimiwa na mbunge wa eneo bunge la Matungulu katika kaunti ya Machakos. Tunazungumzia masuala kadha wa kadha, na la kwanza hapa ni kuhusiana na tetesi kwamba huenda kukawa kuna tofauti kati ya matamshi ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, kwamba Rigathi Gachagua anasema kwamba kuna shareholding katika serikali, Lakini upande mwingine rais amekuwa kule Nyanza na ameweka wazi kwamba hii ni serikali ya kila mtu, na ilikuwa kuna hii dhana kwamba hili ni eneo ambalo halikumpigia kura Rais William Ruto, na ndo sababu Rigathi Gachagua akawa anasema kwamba wale ambao walimpigia kura nyingi rais ama serikali ya Kenya Kwanza, kwanza napata nafasi za mbele katika serikali ya Kenya Kwanza. Na zipo hisia sasa kwamba huenda hili likawa ama likaleta tofauti kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Unahisi kwamba pengine ni kweli kwamba huenda kwa kuna hii tofauti?
Asante sana Nicholas.
Karibu.
Kwanza pole kwa kuchelewa, kajamu kengi Nairobi.
Ana tatizo.
Na niseme ya kwamba ni makosa sana kuchukulia nchi kuifananisha na kampuni. Hii nchi ni ya wananchi wa Kenya, wananchi milioni 42, 45. Na kila serikali inapochaguliwa, uchaguzi ikiisha, rais anaapa, anakula kiapo na makamu wake ya kwamba watalinda katiba la Wakenya na watalinda Wakenya wote. Kwa hivyo hii la kufananisha nchi na kampuni ni madharau kwa wananchi wa Kenya na ni madharau kwa katiba letu la Kenya, kwa sababu sisi kama Wakenya tulipitisha katiba ya mwaka 12, mwaka 2010 ili tukue na uhuru wa kupiga kura, uhuru wa kuongea, uhuru wa kufanya kila kitu. Na ukichaguliwa kama rais na serikali yako, unaweka tofauti zako za kisiasa kando na unafanyia Wakenya wote kazi pamoja. Na kama ni shareholding, nataka niulize mama mboga ako kwa share gani kwa hapa? Boda boda ako na share gani hapa? Kwa sababu nimemsikia vizuri sana akisema wale watu walisaidia rais wapewe kipawa cha kufanya project za kufanya nini. Mama mboga amepewa project gani? Mtu wa bodaboda amepewa project gani? Mtu wa Mount Kenya, mtu wa Ukambani, mtu wa Coast. Sisi sote tunanunua mafuta bei moja. Hautapata bei ya mafuta ambayo iko chini kule Ukambani na iko juu upande ya Nyanza kwa sababu hatukupigia rais kura. Ama hiyo eneo haikupigia rais kura. Kwa hivyo ili tusonge mbele kama Wakenya, nataka niulize viongozi wakuwe na ile utu ya kuelewa ya kwamba sisi wote ni Wakenya na tuna haki ya kuishi Kenya. Hapa hakuna squatter. Sisi wote ni Wakenya na sisi wote tunalipa ushuru, na tukilipa ushuru tunategemea serikali ifanyie mwananchi wa kawaida usawa. Na kama hii nchi inafaa kusonga mbele, inafaa kuiga mfano wa Amerika, mfano wa kule Great Britain ama Japan. Huwezi jua ni pande gani ilipigia rais kura na ile haikupigia rais kura. Maendeleo inafanya usawa katika nchi la Kenya. Kwa hivyo matamshi ya naibu wa rais ya shareholding ni matamshi ambayo imepitwa na wakati na siasa ambayo imepitwa na wakati. Wakenya wamesonga mbele na wameamua kusonga mbele na amani, na tusichochee Wakenya kwa sababu ulipiga kura pande hii, ulipiga kura pande hii. School fees ikiongezwa, sidhani inaongezewa watu wale hawakumpigia rais kura. Inaongezewa kila Mkenya. Mafuta ikipanda inapanda kwa kila Mkenya.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni fikira zimepitwa na wakati, na ulimsikia rais mwenyewe akisema hizo ni fikira na maono ya watu ambao wanataka kurudi nyumba badala ya kupeleka Kenya mbele.
Bila shaka na uhakika kwamba Mheshimiwa Abraham atakuwa na kujibu muda si mrefu, lakini kabla nielekee kwake Kirwa, nikuulize hili swali, manake matamshi yetu na yazoa kutoka kwa ziara yake Rais William Ruto ambaye amesema kwamba serikali yake ni serikali ya kila Mkenya. Lakini papo hapo ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao baada ya ziara yake na mkutano ambao ulionekana rais kuandaa ulikuwa na halaiki kubwa ya watu ama ulikuwa na watu wengi sana, baadhi ya wanasiasa wakaanza kusema kwamba hiyo ni ishara ya kudidimia kwa uungwaji mkono wa Raila Odinga katika mkoa wa Nyanza. Na hapo hapo ilimlazimu gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o kujitokeza na kutoa taarifa kusema kwamba Rais William Ruto ndiye rais wa taifa nzima la Kenya na kwamba ana kila sababu ya kutembea maeneo yale kwa ajili ya maendeleo na vile vile ana haki ya kupokelewa kama kiongozi wa taifa. Je, hisia zako ni zipi kuhusiana na hawa viongozi baadhi ambao wanasema kwamba Ushawishi wa kisiasa wa Raila Odinga katika mkoa wa Nyanza unapunguka kutokana na hiyo ziara ya Rais William Ruto maeneo hayo?
Siku moja kwa jirani haikufanyi wewe mwenyeji. Bado wewe ni kuku ambaye ameingia katika zizi ambaye iko na mwenyewe. Kwa hivyo ukifuata katiba vizuri na ile kiapo rais alikula, aliapa ya kwamba actually ili Wakenya waelewe, the presidency is the uniting factor of this nation. Na kwa hivyo rais alitembelea kule Nyanza kwa kufanya mambo ya maendeleo na ako na haki yote kikatiba kufanya hivyo. Wakenya tuko na shida moja kubwa sana.
Ambayo
Tunafunga safari ya uchaguzi na siasa, kesho yake tunazianza tena. Tuko mapema sana, tumebaki na miaka 4 na ya kuangalia vile hii serikali itafanya kazi. Na kama rais anajua ni rais anaelewa kwa sababu amekuwa kwa siasa kwa muda mrefu. Anajua vizuri sana ya kwamba Wakenya wako na matarajio ya kufanyiwa kazi. Kwa hivyo wale wanalinganisha ziara ya rais kule Nyanza na kisiasa, wao ndio wameanza kupotea. Na wanataka Wakenya wakubali ya kwamba ukiwa kama hukupigia rais kura hautawahi pata maendeleo. Hiyo sio ile Kenya tunahitaji leo. Nataka kuhakikisha ya kwamba wakati Mheshimiwa Kibaki alichukua usukani wa nchi hii, alifanyia Wakenya wote kazi, ukapata hakuna Mkenya anajisikia akiwa ameachwa nje ya serikali. Na kwa hivyo nataka niambie Mheshimiwa Rais, chukua mfano mwema wa Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki, na Wakenya ndio wataamua kama uliwatendea na kama haukuwatendea. Unajua uzuri wa siasa na hii mlengo tuko, kalamu ni ya mwananchi na kalamu ya mwanasiasa yoyote ni penseli, si kalamu ya wino. Ukikosa kukaa na mwananchi vizuri, kufuta kwake miaka 5 ikiisha inakuwa rahisi sana, na hakuangi na shida kwa sababu anakuwa katika kile chumba cha kupigia kura na anatimiza haki yake kama Mkenya na anapiga kura.
Inakuwa rahisi. Naam.
Kwa hivyo sasa hivi kwa viongozi wote wa Kenya ni sasa ya kufanyia wananchi wa Kenya kazi ambao wanahitaji. Nataka nipeane mfano. Mimi nimechaguliwa mara tatu. Nasemanga nimechaguliwa mara 4 kwa sababu mula ya kwanza ilichaguliwa mara 2, chaguliwa mara 4. Na kila wakati naangalianga vile wananchi wa Matungulu walipiga kura, na narudi najiuliza kwa nini hawa wananchi walipiga kura namna hii. Naenda nawafanyia kazi zaidi ili tukubaliane kura ambayo inakuja iko sawa. Wiki iliyopita niliita walimu wote katika kada ndogo la Matungulu, na kila shule katika Matungulu constituency ilipata vitabu za kusoma. Si katika hizo mashule kuna wazazi hawakunipigia kura.
Naam.
Nitanyima watoto wa hizo shule vitabu kwa sababu mama yake na babake walikuwa na kitofauti na maono tofauti na Mheshimiwa Mule? Haiwezekani. Kwa hivyo kusonga mbele, tutembee Kenya mzima na kila mtu akuwe na uhuru wa kutembea kwenda kueleza mwananchi wa kawaida vile anaweza kumfanyia tukifikia mwaka 27, kwa sababu shida ya Kenya ni siasa imepinduliwa ikakuwa siasa ya pesa na nani ako na pesa mfuko kubwa.
Naam. Na saba.
Na uliona kule Bomas wananchi wakipeana maoni. Hiyo ni jambo moja inajitokeza katika kila kikundi, ati tumepeana demokrasia yetu kwa wale wenye pesa, na ni tabia mbaya.
Naam. Bila shaka. Asante sana Mheshimiwa Stephen Mule. Hebu sasa nizungumze naye Mheshimiwa Kirwa, umeyasikia maoni yake Mheshimiwa Mule, na bila shaka nitaliregesha hili swali kwako. Pengine unahisi kwamba uungwaji mkono wa Raila Odinga umedidimia katika mkoa wa Nyanza, na wakati huo uungwaji mkono wa Rais William Ruto pengine kuongezeka Kama wanavyodai baadhi ya watu, baadhi ya wanasiasa ambao niseme pia zimepingwa na baadhi ya wanasiasa katika hata mitandao na kutoa taarifa.
Asante sana Nicholas. Ninakubaliana na wewe ya kwamba uungaji ya mkono ya Rais William Samoei Ruto huko Nyanza imeenda juu kuliko uungaji wa mkono wa retired Raila Amolo Odinga, Prime Minister. Kwa sababu ukiona picha za watu ambao walikuja, umati ya watu walikuja kumlaki rais, walikuwa wengi. Tukiona muda mwingi, mara mingi kwa televisheni tunaona kama kuna maandamano ni huko Nyanza, tukiwa na nini ni huko Nyanza. Naweza fikiria pengine rais akienda kutembelea Nyanza watu hawezi kuja kumlaki, lakini jana tuliona watu walijitokeza kwa wingi kusimama na rais na kutambua kwamba rais ya Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto, na tukajua kwamba wananchi waliamua na wamejua ya kwamba wako na kiongozi moja, wako na rais moja, na maendeleo lazima iende kila mahali. So napenda kwa sababu rais mwenyewe alitamka akasema kwa kinywa yake kwamba mimi ni rais ya watu wote, mimi ni rais wa Nyanza, mimi ni rais wa Rift Valley, mimi ni rais ya kila mahali hapa nchi, na maendeleo lazima nipeleke kila mahali hapa Kenya. Na wananchi wamejua hivyo na kuona kweli kabisa vile walijitokeza. Watu wa Nyanza wameamua kwamba watasimama na rais. Hatusemi ya kwamba hawatakubaliana na Raila Amolo Odinga, hiyo bado ni kiongozi wao, lakini kuungana kulingana na vile tuliona, naweza kusema kuungana mkono kwa Rais William Samoei Ruto imeenda juu kuliko mwaka jana ama miaka zile zingine. Na ulisikia Anyang' Nyong'o akisema kwamba ilikuwa ya kweli nikuje nimlaki rais, wananchi wakuje wapokee rais, rais aongee na watu wake, na I can assure you tukiendelea hivi kufika 2027 kura ambazo Rais William Samoei Ruto atapata kutoka Nyanza itakuwa nyingi zaidi, irregardless wa candidate mwenye atakuja. Akiendelea kufanya maendeleo vile anafanya sasa, akiendelea kwenda Nyanza, akiendelea kwenda Mombasa, akienda mahali popote hapa Kenya na kuhakikisha kwamba watu, mimi ni rais wenu, maendeleo naendelea kuleta, I can assure you hatakuwa na shida yoyote kurudi tena the second term, kwa sababu vile niliona na vile nilisikia viongozi wakiongea huko Nyanza, I can assure you support ya rais iko juu na iko juu zaidi, na maendeleo ya kwenda Nyanza itaendelea hivyo hivyo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kirwa. Bila shaka sijui kama Mheshimiwa Mule una ya kusema kuhusiana na aliyoyatoa ama maoni yake Mheshimiwa Kirwa kwa haraka tu.
Asante sana Nico. Mheshimiwa Kirwa ni yale aliona jana. Yale ya 2020 27 hayayaona. Na 2027 maneno itakuwa tofauti na mbele iko sawa.
Shikilia hapo, manake kuna mengi ya kuyazungumza mtazamaji. Bila shaka kufikia hapo nikufahamishe tu kwamba nazungumza na Mheshimiwa Stephen Mule, Mheshimiwa Matungulu katika kaunti ya Machakos, pamoja na Abraham Kirwa ambaye ni mheshimiwa wa eneo bunge la Mosop katika kaunti ya Nandi. Bila shaka tukizungumza nao kuhusiana na masuala mbalimbali, mustakabali wa taifa, kuna mengi ya kuzungumzia mtazamaji. Bila shaka napata mapumziko mafupi, nikirudi nikufahamishe kwamba leo Rais William Ruto ametia sahihi sheria ya ubinafsishaji. Mtazamaji, zile idara za serikali ambazo hazifanyi vizuri sasa zitakuwa na nafasi ya kubinafsishwa. Hivyo basi ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia muda si mrefu baada ya haya mapumziko mafupi. Nitakalofanya ni kuomba kwamba usiende mbali.
Karibuni. Hii ndiyo base ya the best local entertainment. Baby.
Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus.
What's your relationship with pain?
What's your relationship with change? What is your relationship with finances? Do you get knocked out or do you roll with the punches?
Kitovu cha vizazi ni baba mzazi. Unafaa kuzingatia nini kabla hujalitia guu lako ndani?
Join us for the third edition of Man Cave.
Tuchambue, tudadavue nyama na mdahalo wake. Masuala ya wanaume peupe.
And this time, we have an amazing, amazing after party session from 7 p.m. till midnight. And we'll have great music, great food, and also fireside chats. And for you guys who want to spend the night over, well, definitely we have the plan for you.
Tarehe 28 mwezi wa Oktoba mwaka 2023, ungana nasi hapa Ololtepes Picnic Site kwa sherehe bab kubwa.
When men meet, change happens.
While Lens are sitting a lowly 15th in Ligue 1, Florian Sotoca believes his side have played better than their position in the table suggests. The Gunners haven't beaten City in the Premier League since December 2015. Rangers are on the hunt for a fourth manager in 2 years after parting ways with Michael Beale. Beale lasted just 10 months in the job as Rangers continue to fall behind rivals Celtic in the Scottish Premiership.
Misha! I said that's enough. Halunin won't say anything. How can you be so sure? What happened? I'll come over and tell you.
I would love to cooperate with you. I'll tell you everything.
Of course you'll tell me everything. But first you'll tell me where Tanya and Danya are. We have a tail. Who is it? Police? Your valiant Streletsky? Oh no. This is another old friend of mine.
Visit nation.africa to catch the best of lifestyle and entertainment. Keep an eye on education and gender issues. Get electrified with the latest sporting action. Stay informed as we unravel intriguing undercover investigative stories. And enjoy comprehensive coverage from award-winning journalism and reporting, including politics, expert opinion, and breaking news. Settle for more content in great packages on any device. Nation.africa. Empowering society positively.
For all your sporting news updates,
This is the first time I'm actually holding a sword.
fun conversations,
Tell me something. Why jersey 14?
There was Thierry Henry, with this jersey 14 where my mom bought me his jersey.
great entertainment, rib-cracking laughter,
Yeah, that's our director.
and insightful banter.
Tell us about that rivalry with Akani Simbine.
When you get to track, there's no friendship.
Eliud, what's your favorite food?
Favorite food is ugali.
Yes.
Join us every Monday at 10 p.m. with NTV Sports gurus Bernard Ndong and James Wakabi. Spot On on NTV, your home of sports.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Sasa. Bila shaka mdahalo mbele ya meza ni kuhusiana na mustakabali wa taifa. Tunaangazia pembe mbalimbali za taifa na ni vipi ambavyo pengine tunafanya ama ni mwelekeo gani tunachukua kama taifa, mtazamaji. Lakini kufahamisha kwamba katika mtandao wa Twitter pale na Facebook tumekuuliza swali rahisi sana, swali ambalo ni je, mtazamaji unazungumziaje pendekezo la kutuma askari wa Kenya Haiti kupambana na makundi haramu? Je, unazungumziaje pendekezo hili kwamba Tutume maafisa wa polisi kule Haiti kupambana na makundi haramu ambayo basi yanasababisha ukosefu wa amani katika taifa hilo. Jumbe zako nitakuwa nasoma muda si mrefu, pamoja na kupata mchango kuhusiana na swala hili kutoka kwa wageni wangu ambao ninao ndani ya studio siku ya leo, Mheshimiwa Stephen Mule ambaye ni mbunge wa Matungulu kaunti ya Machakos, na vile vile Abraham Kirwa, mheshimiwa na mbunge wa Mosop kule katika kaunti ya Nandi, kuweza kupata kwa kina zaidi maoni yao kuhusiana na masuala mbalimbali. Lakini kwa kwanza, mtazamaji, tuanze katika swala hili ambapo leo Rais William Ruto ametia sahihi kuwa sheria sasa, mswada na sheria ambayo ni ya kuhusiana na ubinafsishaji wa mashirika ambayo bila shaka hafanyi vizuri, na hii ni kuhakikisha kwamba sasa yataanza kufanya vizuri katika upande wa kubinafsishwa kutoka kwa kumilikiwa na umma, na vile vile ni kufahamisha kwamba ni mswada ambao ulikuwa umewasilishwa bungeni na kiongozi wa wengi ambaye ni Kimani Ichung'wah. Mtazamaji, tuweze kupata sauti na maoni ya wabunge kuhusiana na swala hili. Mheshimiwa Kirwa, naanza nawe kwa upande wa kwako, unaonaje kuhusiana na swala hili la kubinafsisha idara ambazo hazifanyi vizuri katika usimamizi wa umma?
Ninakubaliana kabisa, Nicholas, kwa kuprivatize organizations yenye tumepoteza pesa kwa miaka mingi sana. Niko kwa kamiti ya public debt and privatization huko bunge, na tumeongea sana juu ya hii makampuni karibu tano, sita ama saba yenye wamepoteza pesa mingi sana mwaka kuja mwaka nenda, kama Kenya Airways KQ. KQ tumepoteza billions kila mwaka, lazima serikali waweke pesa ndio sasa to bail out hii kampuni inaitwa KQ na kampuni zingine nyingi sana. Serikali haiko kwa biashara ya kutengeneza pesa, na ni lazima na tutaendelea kusukuma kuprivatize most of the organization, ndio tujue ya kwamba kama sasa imekuwa privatized, kama KQ ikiwa privatized, tutajua kwamba wale shareholders wenye wanashikilia hiyo kampuni watahakikisha kwamba hawapotezi pesa. Lakini kwa sababu tunajua sasa hata hii kampuni ikipoteza pesa, serikali itatafuta pesa mahali pengine kuhakikisha kwamba iendelee kila mwaka, nenda kuja nenda rudi, tunaanza kupoteza pesa mingi. So privatization, na ninakubaliana na rais, na leo ameassent the bill into law ya kwamba lazima tuwe na privatization. So about 5 to 6 companies or 7 companies itakuwa privatized in this country so that watu wawe responsible, wasipoteze pesa. Na I've always said serikali haiko kwa biashara ya kutengeneza faida to make profits. We are here to serve the people, kuserve wananchi wa Kenya. So hiki sheria ya kuhakikisha kwamba tumefanya privatization, na I am supporting iwe privatized karibu kila kampuni hapa Kenya. Serikali only to oversee on other issues, lakini sio kufanya biashara.
Naam.
So ninakubaliana na rais na ninakubaliana na Kimani Ichung'wah na wabunge wenzangu ambao tulipitisha ya kwamba tuendelee na mambo ya privatization, tusiwe tukipoteza pesa kila mwaka. Unaona mambo ya privatization of sugar industry, kwa sababu kama Chemelil Sugar Industry, kama Muhoroni yenye serikali walikuwa wanashikilia, tulipoteza pesa mingi, lakini tukiprivatize alafu wa private individual anakuja ata manage vizuri kuhakikisha kwamba hiyo kampuni inaendelea kupata profits, lakini sio kupoteza pesa. So I support the bill ya kwamba hii these six companies yenye rais wamesema to be privatized, hiwe privatized, alafu tupate mtu ambaye ataweza kumanage, tusipoteze pesa kila mwaka.
Mheshimiwa, unaonaje kwamba hii ndio itakuwa suluhu kwa hizi kampuni ambazo hazijakuwa zikifanya vizuri, ama kuna mengine ambayo pengine ni fiche, kuna mambo ambayo yanahitaji kufanywa pengine ili kuweza kuzifufua hizi kampuni?
Wacha niseme ya kwamba kwanza tulikuwa kule bunge tukajadiliana huu mswada. And I want to say the privatization bill is long overdue. Because kwa sababu ukiangalia makampuni mengi yale ambao ni yako na shida, bado wametegemea mfumo wa kufanya kazi na mfumo wa kufanya biashara wa enzi zile tulipata uhuru. Ukiangalia nchi na dunia imebadilika maono ya kufanya biashara, na ndio sababu unapata ile mswada ya privatization ilikuwa muhimu sana kwa ili tusaidie hizi makampuni. Nimekuwa bunge miaka 10 na kila mwaka kama KQ tunawapea pesa.
Saa hii ndio naona wanaanza kuanza kupata faida. Na si KQ ama kampuni za sukari peke yake.
Naam.
Ukirudi kule mashinani tumetoka, utapata kuna zile corporate societies zilikuwa kitambo. Zilikuwa corporate societies za kahawa, za majani chai, za maziwa. Hii ni mswada ama ni bill ambayo ya kuhakikisha ya kwamba zile taasisi zote zilikuwa katika huo mfumo, tunaanza kutafuta wawekezaji ambao wataleta maono mpya katika hizi kampuni. Kitu ile tu nataka niulize ya kwamba kwa sababu rais ametia kidole huu mjadala ama hii sheria, lazima turudi bunge tukuje na zile vielelezo za kufanya hiyo kazi, what we call operational regulations, ili upate kuna watu walaghai, na hii ni Kenya tunasema kuna watu walaghai wasitumie hii mswada kunyanyasa na kupora ama kunyakua zile kampuni ambazo ziko na shida, wakijidai wao ni wawekezaji na wazifanye zikuwa ni kampuni zao za kibinafsi ama za kusajiliwa kupitia kwa vyama ya kusajili kampuni.
Naam.
Lakini ni muhimu sana kama Wakenya tuangalie ya kwamba kila sheria inapitia bunge na wabunge tunapitisha, iko na uzuri wake ndani yake na inaweza kuwa pia na ubaya wake ndani yake. Na ndio nasema lazima sisi kama wabunge tuhakikishie mkuu wa sheria amerudi bunge na zile vielelezo za kufanya kazi, what we call the regulation, so that the committee of implementation can now pass the proper regulation to make sure that the bill is operational. The bill ikiwekwa kidole, naweza kukueleza ya kwamba haiwezi fanya kazi bila regulations, na lazima hiyo ifanyike na tuhakikishe ya kwamba bado tumelinda zile kampuni.
Naam.
Ya pili ni kuhakikisha tumepata wawekezaji wa ukweli na usawa. Tusiletewe maharamia ama wanaume wakuja kupola ile mali. Na sisi kama wabunge tutakuwa na uhuru na haki ya kuangalia ile kampuni kila mwaka, kwa sababu zile mahesabu ya zile kampuni huletwa bunge kila mwaka. Kuna kamati ya Public Investment Committee wahakikishe ya kwamba tumefanya proper oversight, tuhakikishe ya kwamba zile kampuni.
Naam.
La mwisho, tunafaa kuwa makini sana kama Wakenya, tujue na hii privatization ikuwe ya uhuru na haki.
Naam.
Full transparency on those who are coming on board to each and every company, public participation and involving of all the stakeholders to agree. Because if we go through the back door, I can assure you, Nick, we will have the good law, but it will cause us problems, which will go ahead and make sure that Kenyans continue losing money.
Naam.
And we have seen it's not all private investors or people who want to get into companies have good intentions.
Kuna baadhi ambao
So kuna wale wanakuja na wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni umbwa mwitu.
unajua mheshimiwa amekuwa ukitumia neno rais alitia kidole, na wakati Samia Suluhu wa Tanzania alikuwa huko, alikuwa kidogo ana ushawishi, alikuwa kidogo na ishishi, alikuwa anasema kwamba neno alisema kwamba ni tatizo letu wa Kenya, lakini ni kweli nimekuwa nikijizuia sana kulitumia, lakini alitukumbusha kwamba ni kutia sahihi.
Kutia sahihi.
Bila shaka. Na katika hilo hilo ni kwamba hizi ni hatua za kuimarisha uchumi kama alivyosema rais. Mheshimiwa Kirwa, ningependa kujua kutoka eneo bunge lako wewe mwenyewe la Mosop, wananchi wanasemaje kuhusiana na uchumi? Je, unawang'ata ama unaumiza ama uko sawa tu?
Asante sana Nicholas. Huko Mosop vile nilikueleza kwamba ni wakati wa kuvuna mahindi na kuna vitu zingine mingi zinaendelea, miwa siko sasa. Saizi wananchi wako sawa, wako sawa, ingawaje bei ya mafuta bado iko juu. Kuna vitu zingine bado siko juu, lakini ukiona tu Kenya nzima The standard of the cost of living bado iko juu, lakini nashukuru rais sana kwa sababu alipokuja ushukani, alipochukua uongozi wa nchi, kitu ya kwanza alifanya ni kuhakikisha kwamba alitoa subsidies kwanza, lakini aliwacha subsidies kwa production ya inputs, input product, ya farm inputs. Kama sasa fertilizer alireduce bei yake kutoka 7,000 mpaka 2,500.
Naam.
Saizi tumepata pamba harvest huku Mosop. Saizi in the North Rift, wakati huu serikali is expecting harvest ya 45 million, lakini huku kwetu between in the North Rift tutakuwa na 23 million bags of maize. Sasa with that 23 million bags of maize itasaidia sana kuleta bei ya unga chini. Rais last week alitangaza kwamba National Cereal and Produce Board wataanza kununua mahindi kutoka kwa wananchi kwa bei ya shilingi 4,000 kwa gunia moja, na hiyo itasaidia kwa sababu sasa wengi ambao walivuna mahindi yao walikuwa wanafikiria sasa tutaweka wapi, na kwa sababu ya mvua na El Nino yenye inaendelea, rais amesema kwamba serikali italeta dryers kwa karibu kila buying center so that ukifuna mahindi yako na ijakauka ya kutosha, unaweza peleka kwa cereal board waweke kwa hiyo dryer, alafu wakiamua sasa imekuwa dry wanunue, itachukua siku 2 ama siku 3 utapata pesa yako. Sasa hiyo itasaidia sana kwa sababu circulation ya pesa itakuwa mingi, wananchi wataanza kufanya biashara zingine. Lakini nataka niseme, ukiona sasa mwaka mmoja iliyopita na sasa, wananchi wameanza kufanya biashara, wameanza kupata pesa kidogo, chakula pia, chakula imeanza kwenda chini na kila mtu anaanza kufurahi kidogo. Hatujafika mahali ambapo tunataka, lakini nataka kushukuru rais na serikali yake kwa sababu wamejaribu na wamefanya kabisa kuhakikisha kwamba wananchi wawe na pesa mfukoni, kwa sababu wakati alikuwa anatafuta kura alikuwa akisema lazima tuhakikishe kwamba mama mboga, boda boda, kila mtu awe na pesa mfukoni, na serikali amejaribu, hatujafika hapo. Hii shida ya mafuta ni kila mahali, kila mahali, sio Kenya peke yake. Ukienda Tanzania bei ya mafuta imeenda juu, ukienda huko Ulaya bei ya mafuta imeenda juu. Hata nilikuwa huko UAE last week na bei bado iko juu, na wao ndio wana produce. Sasa nataka niseme tu serikali imejaribu, tupatie rais wakati Kenya itakuwa sawa. Mahali ambapo mkakati ambao rais ameiweka itasaidia sana, na kwa sure you a year from now, miaka 2 kutoka sasa tutakuwa tukiongea mambo zingine, lakini huku Mosop tunashukuru kwa sababu bei ya maziwa rais tena ameweka juu, imekuwa 50 shillings kwa lita moja, mahindi 4000 kwa 90 kilos, na watu wamefurahi na watu wanaanza kuharvest. Na tunapoenda towards Christmas na mwaka mpya, ninajua tutakuwa na pesa na watu wataweza kujisaidia. Asante sana Nicholas.
Asante sana mheshimiwa. Unajua wakati tunazungumza na mwana mheshimiwa mwenzako hapa Stephen Mule anazungumza, anatikisa kichwa, sijui kwa nini. Mheshimiwa, kwani kuna nini? Kuna nini?
Nataka kuambia ndugu yangu, tukue viongozi tu ambao tutasikiza wananchi wa kawaida. Gharama ya maisha katika nchi ya Kenya iko juu zaidi. Na sababu ya kwanza ya gharama kwenda juu ni sababu ya bei ya mafuta kwenda juu zaidi kuliko viwango zile tunakubaliana nazo. Na ukinikubalia Nicholas, bei ya mafuta katika ile bunge iliyoisha ambaye mi mwenyewe nilikuwa, tuling'ang'ana zaidi tukahakikisha ya kwamba VAT ya mafuta imetoka 16% ikafika 8%.
Ulikuwa mswada wako huo?
Hiyo ilikuwa njia moja ya kucushion Kenyans from high prices of fuel globally. Wakati rais ameingia na serikali yake, wakakuja wakapitisha mswada ya kwamba turudi katika ile VAT ya 16%. Mimi mwenyewe nilikuwa kule Amerika, New York City, one of the top cities in the world, wiki mbili zilizopita.
Hiyo ni lini?
Na evidence iko wakati wa mkutano wa United Nation UNGA, whereby tulikuwa tunajadiliana juu ya ugonjwa wa kifua kikuu na nini. Na bei la mafuta pale New York nilikaa chini, nilikuwa nataka kuelewa bei la mafuta mji wa New York kwa lita ya petroli ni shilingi 12, 13. Bei la mafuta hapa Kenya ni shilingi 200 na. Hatuwezi kufufua uchumi kupitia mtindo huu. Lazima turudi katika ile tunaita kwa kimombo drawing board na tuangalie ile ushuru inatozwa mafuta katika nchi letu la Kenya. Kwa sababu ukiangalia ile orodha ya ushuru imewekwa kwa bidhaa ya mafuta, hatuwezi endelea hivi. Nataka nikueleze ya kwamba bei la mafuta iko na mambo ya kufanya maisha ya mwananchi ikuwe ngumu kabisa, kwa sababu mtu wa chini kabisa anatumia mafuta taa kupika. Mtu wa katikati, kijana wa bodaboda, anatumia petroli kufanya biashara yake. Ilikuwa hii weekend imepita, ilikuwa na kongamano la wabunge wote kutoka eneo letu la Ukambani huko kwangu nyumbani Matungulu, na tukajadiliana kwa kina mambo mingi sana. Na jana usiku nimeona katika runinga mji wa Moyale wakionyeshana ya kwamba hawategemei mafuta ile inapitia katika bahari letu. Wanabiashara wanavuka mpaka wanaingia Ethiopia, wananunua mafuta shilingi 70 kwa lita, wanaweka kwa vibuyu na wanakuja kuuza pande ya Moyale, pande ya Kenya kwa bei ya shilingi 150.
Naam.
Tuliona mmoja wa mwenye petroli wakubwa sana pale Moyale akilalamika akisema, lile tangi langu tangu nianze kufanya hii biashara nikileta tunauza mafuta wiki tatu, kwa sababu bei iko juu na watu wanavuka mpaka wanaingia mji wa Ethiopia na wanapata mafuta rahisi. Sikubaliani na mheshimiwa akisema mafuta iko juu dunia mzima. Iko shida. Na shida ya kwanza lazima tujiulize, ile mafuta inakuja katika Kenya yetu, tunapitia katika ule mfumo wa open tendering. Najua ilibadilisha ikakuwa ni kampuni tatu zinaleta mafuta. Ni bei gani hizi kampuni tatu zinatuletea mafuta? Wanatupea na bei gani? Bei ya mafuta kule Uarabuni iko kiasi gani? Lazima tujiulize maswali na tuseme ukweli.
Naam.
Kwa hivyo gharama ya maisha Kenya mzima, ukiongeza mafuta umeongeza usafiri wa bodaboda, umeongeza usafiri, bei la usafiri kwa matatu.
Naam.
Wakenya 60%, Wakenya 60% wanategemea mfumo wa kutembea wa bodaboda na matatu kufikia makazini kwao.
Naam.
Mafuta imeenda juu, mshahara iko pale pale. Tumeongeza ushuru wa nyumba, mshahara iko pale pale.
Naam.
Kwa hivyo lazima tujiulize na rais asikize Wakenya. What are we not doing right to have that high cost of living?
Naam.
And the one thing I can assure you is taxation from the current regime to Kenyans.
Naam.
Taxes are too high. Hatukatai kulipa ushuru, lakini tukuwe na kongamano ya kuelewana tutalipa ushuru kiasi gani ambao haitaumiza Mkenya wa kawaida.
Naam.
Nilikuwa na jamaa alisema mafuta imepanda. Yeye amekaza mkanda, bado anaendesha anajaza gari yake mafuta na anasonga mbele.
Naam.
Lakini yule mwananchi wa kawaida ako Matungulu, ako Machakos, ako Mombasa, ako Rabai, ako Nyanza mahali rais alikuwa jana, bado analia kwa sababu gharama ya maisha iko juu kupita kiasi.
Naam. Iko juu. Naam. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Kirwa, pengine unajibu kwake Mheshimiwa Mule kwa sekunde 30 tafadhali.
Aya, Nicholas, wacha tuseme ukweli, na ni mzuri kueleza wananchi ukweli, kwa sababu ukiona sasa mwaka mmoja uliopita na uone sasa gharama ya maisha wakati huu, utaweza sema kwa ukweli maisha imeteremka kidogo, yani cost of living imekuja chini kidogo kuliko wakati rais alipochukua ushukani.
Naam.
Mheshimiwa ameanza kusema eti mafuta iko juu hapa Kenya peke yake. Hiyo sio ukweli, kwa sababu uliona Tanzania Uganda walikuwa na demonstrate kwa sababu bei ya mafuta imeenda juu by 20%. Huko Tanzania imeenda juu. Ukiona mahali pengi hapa Afrika imeenda juu.
Naam.
Sio kwa sababu Kenya peke yake ndio ilifanya hivyo, kwa sababu bei ya mafuta dunia nzima imeenda juu. Hata kule Marekani mwenye alitoka huko juzi anajua bei ya mafuta ilienda juu.
Naam.
So I want to just be very clear, kwa sababu rais and his government wamejaribu, na nataka kusema inaendelea kuwa better, itaendelea kuwa better.
Kwa haraka mheshimiwa.
Lazima tupatie rais muda na serikali yake kuhakikisha kwamba watafanya vile wanaweza fanya kusaidia kwamba cost of living hapa Kenya itakuja chini.
Naam. Asante sana mheshimiwa. Na Kirwa, nikuulize kabla uondoke, pengine mswada ukija wa kutuma polisi Haiti kule utaukubali ama utakataa, ndio au la? Kwa haraka.
Nitakubali kabisa, serikali lazima the purpose of having nations ni kwenda kuhakikisha kwamba kuna amani dunia nzima. So nitasema yes, I'll support.
Asante. Asante, asante. Mheshimiwa Mule, ndio au la, utasupport Haiti askari kwenda Haiti pengine?
Lazima tuelezwe vizuri vijana wetu wanaenda Haiti kufanya nini.
Asante. Mtazamaji, basi niruhusu nikamilishie hapo angalau kwa siku ya leo NTV Sasa. Napata mapumziko mafupi, muda si mrefu navuka upande wa pili kukuletea NTV ya Dhuhuri. Nimekuwa naye Mheshimiwa Stephen Mule, mbunge wa Matungulu Machakos, na vile vile Abraham Kirwa ambaye ni mbunge wa Mosop katika kaunti ya Nandi. Nasema ni asante sana, tukutane upande wa pili.